Na ukienda ibara ndogo ya pili kwenye hiyo ibara ya 33 inasema rais atakuwa mkuu wa nchi, kiongozi wa serikali na amiri jeshi mkuu. Kwa maana kwamba hatuwezi tukazidi saa 24 bila kuwa na mkuu wa nchi, kiongozi wa serikali na amiri jeshi mkuu. Na huyu aliyekuwa amiri jeshi mkuu, na ninatumia neno aliyekuwa amiri jeshi mkuu Rais Magufuli, kwa maana ya kwamba hayupo ndani ya Tanzania sasa hivi, upo mwili wake lakini yeye hayupo. Na sasa hivi kama hajaapishwa Mama Samia kuwa amiri jeshi mkuu, itakuwa ngumu kidiplomasia yeye kumzika aliyekuwa amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo ni lazima hata kabla mazishi hayajafanyika, lakini hiyo inategemea, kwa sababu Tanzania imekuwa nchi ambayo ina utangamano mzuri tu, watu wameshikamana, tuna umoja na tumeungana wakati wa msiba huu. Ukiangalia hakuna sehemu yoyote kila mtu anaomboleza, wala hatuwezi kusema kwamba tuna haraka yoyote tunayoikimbia, lakini sheria na katiba inataka kwamba anapokuwa hayupo rais ndani ya Jamhuri ya Muungano kwa saa 24, makamu wa rais anapaswa kuapishwa kushika hicho cheo cha urais.
Nakushukuru sana. Bila shaka sasa hapo umetuweka sawa kwamba ni lazima makamu wa rais ataapishwa kuwa rais kushika madaraka hayo hata kabla ya maziko kufanyika, ili taratibu zingine na zifanyike na kusiwe na ombwe kama taifa. Deodatus Balile, wewe ni mwandishi wa habari, kwa jicho lako la pili ambalo nilikuuliza mwanzo, nini wito wako kwa wanahabari wa Tanzania kwa kipindi hiki ambacho tupo katika siku 14 za maombolezo, lakini pia wito wako kwa Watanzania watumiaji wa mitandao ya kijamii ili tuwe wamoja kama taifa kama rais wetu alipokuwa akituasa?
Swala si siku 14 tu, katika kipindi hiki na baada ya kipindi hiki, Watanzania tunapaswa kuungana. Watanzania tunapaswa kujua kwamba tulimuondoa mtu anaitwa mkoloni tukapata uhuru. Sasa tunapambana kupata uhuru wa kiuchumi. Rais Magufuli amefanya kila juhudi kutuelekeza huko, ameacha misingi iliyo imara. Tunachopaswa kupambana nacho sasa ni kuona jinsi gani nchi yetu inakuwa na uchumi imara, inamiliki madini yetu, inajenga miundombinu, badala ya sisi kuanza kupambana wenyewe kwa wenyewe, kupiga kelele ambazo hazitusaidii kutoka hapa tulipo kusonga mbele. Tunahitaji kumwenzi Rais Magufuli kwa kuhakikisha miradi mikubwa aliyoianzisha na ile aliyokuwa akiiwaza. Kwa mfano, umeme wa Stiegler's ujengwe mpaka ukamilike, reli ya kisasa ijengwe standard gauge mpaka ikamilike. Hatuwezi kuendelea kusafirisha mzigo yapata tani milioni 5 kwa njia ya malori na kuharibu barabara tunazozitengeneza kwa gharama kubwa, badala ya kutumia reli, kwa maana kwamba mkoloni mwaka 1914 aliona umuhimu wa kujenga reli. Sisi iweje leo mwaka 2021 tusiuone umuhimu huo? Kwa hiyo kama Rais Magufuli alivyoliona, tushikamane wa Tanzania, tusirushe vijembe, havitusaidii chochote, tusipambane kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona baadhi wanatokwa ya sijui ni nini kinachowafanya wazungumze hivyo, lakini naamini tunapaswa kuja pamoja na turudi kwenye utamaduni wetu kwamba mtu akishafariki, kwa maana kwamba hata vitabu vitakatifu vinasema wasamee wenye dhambi uweze kuona ufalme wa mbingu, ikiwa alikuwa na dhambi. Kwa hiyo katika hali hiyo tusigombane sisi wa Tanzania, tushirikiane, tushikamane, tumuenzi Rais Magufuli, tuomboleze, tumalize maombolezo, tuchape mwendo kwa pamoja kuelekea Tanzania ya uchumi wa viwanda aliyokuwa akiitamani Rais Magufuli.
Ni Deodatus Balile, mwanasheria na mwanahabari mkongwe, akielewesha kuhusu katiba inasema nini kuhusiana na nafasi ya rais.